So there's this question I've been asking myself hapa, do Kenyans support their own?
Tulia Cheki, majamaa msiogope, kazi nafanya sasa ni kazi yetu, niwamarinetie madem.
Yani je, Wakenya wanapeana support kwa watu wao ama kwa maselebu wao ama kwa watu ambao wanafanya kazi nchini mwao ama kwa Wakenya ambao wanawakilisha nchi yao?
Acha niwamarinetie. Ama mtaki niwamarinetie?
So ladies and gentlemen, I'll bring for you this makala ya leo ya kwamba Wakenya hawataki kusupport watu wa kwao. Before you comment, let's go slowly. Before uweke comment yako hapo unitusi, nisikilize kile ambacho nataka kukwambia because I'm very much sure kwamba sahii mtu ameshika simu yake tayari sasa anataka kutukana, wewe Mtanzania, acha ujinga. Tulia, punguza jazba. Mimi sio Mtanzania, mimi ni Mkenya. Punguza jazba. Nataka kuambia kwa nini nasema hivi. Tumsikilize Bien mwanzo alichokisema.
Ah, msinitegemee.
Maybe kuna copyright hapo ya hizo certain music, kuna music fulani inacheza hapo, but Bien alikuja akaulizwa, Bien yule msanii wenu ambaye mlikuwa mnamsupport, ama Bien yule msanii wetu ambaye tulikuwa tunasema kwamba alimfunika Marioo Tanzania, ambapo mpaka saa hii watu wanafanya a jokery ya kwamba Watanzania hawajui kuimba ama Watanzania wanakuwa hyped.
Usinitegemee, sitaki
Okay, fine. Nikwambia kwamba huyu msanii ambaye anaitwa Bien alikuja hadharani na kusema kwamba hataki kutegemewa nchini Kenya kwa sababu Wakenya walikuwa wamesema. So kuna baadhi ya Wakenya ambao walikuwa wakisupport ama wakisema kwamba Bien anaturepresent kama Wakenya, yani Bien msanii kutoka Sauti Sol ana represent watu wa Kenya ama ana represent usanii ama ana represent industry ya music nchini Kenya nje. Na hivyo basi Bien alipoulizwa Sauti Sol, je, unakubali ya kwamba unabeba Kenya kwenye mgongo wako ili uwawakilishe kule duniani ama kule nje? Bien alikataa na kusema kwamba Wakenya wasinitegemee kwa sababu mimi nililetwa duniani kwa ajili ya kuimba na nitaimba mpaka pale nitakapokufa, na siimbii Wakenya peke yake wala siimbi kwa ajili ya Wakenya na sitaki kutegemewa na Wakenya. Wakenya watafute msanii wao mwingine wa kutegemea, lakini sio mimi Bien. Hayo sio maneno ya KG, hayo ni maneno ya Bien kutoka Sauti Sol, msanii kutoka nchini Kenya, ndivyo alivyosema. So mimi nataka kusema kitu kimoja hapa. Just the other day after the Trace Music, baada ya kwamba imekuwa trending story ya Bien na Marioo after whatever happened there, watu walikuja wakaanza kusema kama wanapiganisha sasa ule artist wa Tanzania na artist wa Kenya, tukianza kujiuliza ni nani ambaye ni msanii mzuri wa kuimba live. That's whatever was going on. Najua this is not the right time to discuss this issue, especially mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani. Sidhani kama hii ni sahihi kudiscuss kitu kama hichi, lakini there's something that I need to make it clear hapa, ndio maana ikanilazimu nilete hino video ni kuonyesha ama nikueleze why am I saying so. So it's like this. Mkenya hata support mtu wakwe, Mkenya hata support msanii wa kwake nyumbani. Mkenya atasikiliza nyimbo za nje nyimbo za Tanzania, atasikiliza bongo music, atasikiliza Nigerian music za pops, atasikiliza nyimbo za maja hizo za ma Chris Brown huko, atasikiliza nyimbo huko kote huko ma Jamaican nini. Afadhali mara 20 umpigie ma reggaeton yale ya South Africa kule, atasikiliza vizuri. Akienda club, wakienda club wenyewe huko wanasikiliza hizo ngoma the whole night, hizo ndio ngoma wanasikiza. Lakini I will tell you that I'm going to tell you this, that don't dare, musijaribu nchi yoyote ile uchokoze msanii ambaye ametoka Kenya. Wakenya watakuandama, watajifanya wanampenda sana, na kupenda kwake huko ni kupenda ama ni upendo wa kinafiki, kwa sababu by the time huyu hachokozi alifaa akuwe supported na watu wa kwake, ama alikuwa anafaa kuwa supported na watu wa Kenya, but they did not support him. Ndio maana ameenda kule nje, labda ameenda fanya vibaya, anachokozwa. Wakenya watasimama na kucharaza wale watu ambao wanamsupport, wanamchokoza yule msanii wa kwao. This is not the issue only. Another issue ni kwamba huyu msanii ambaye alikuwa hapati support nchini kwake, ama huyu mtu ambaye alikuwa hapati support nchini kwake, either ni msanii ama ni politician ama mtu yoyote yule ambaye alikuwa hapati support kwenye ile nchi yake ya Kenya, endapo atang'ang'ana na bidii zake mwenyewe aende kule nje na atoboe ama ashinde zawadi yoyote ama kombe lolote ama taji lolote kule nje, my friend, Wakenya vile vile pia watakuja kwa wingi kwenye ile platform na kumshukuru na kumcongratulate Mkenya wao, lakini vile vile pia watakuja kwa wingi na kumkashifu yule ambaye alikuwa anashindana naye. Nafikiri muliona ile story ya Marioo vile ambavyo alifanyiwa maskini, mpaka huruma maskini. Marioo is one of the best artists in East Africa, lazima tukubaliane hivyo.
Lakini vile ambavyo Wakenya walimuingilia huyu msanii mtoto wa watu maskini kutoka Tanzania mpaka huruma.
Kibaridi cha asubuhi, jua kali kabisa.
Ukiangalia zile comedy ambazo zimetengenezwa kuhusia huyu jamaa, unaweza mhurumia wallahi, serious.
Everybody say
Jamaa ametengenezwa comedy zingine I say da.
2015 Hamna katikati ya wenzake, He, nikamuomba kaniomba.
Hamna ona ashuke hamna
Everybody see.
So my point ni kuletea kama last I saw another guy ambaye alikuja akasema kwamba Kenyans tunasema tunampenda Bien ama Wakenya tunasema tunapenda msanii wetu, lakini hata hii TikTok account yake hatujaifollow. Angalia wale wasanii wa Tanzania venye wanafollowiana, they follow each other na watu wanawafollow mpaka wamefika millions of subscribers kwenye YouTube, millions of subscribers kwenye TikTok. Lakini sisi ambao ni Wakenya, Wakenya kwa Wakenya, tunaona ugumu hata kusubscribe kwa channel ya mtu. Kwa sababu gani? Unaona kama atafaidika sijui, ama unaona afadhali usubscribe kwa channel ya Diamond kuliko kusubscribe kwa channel ya Willy Paul, ama unaona afadhali usubscribe channel ya mtu mwingine, lakini KG Chipande kwa sababu umejua ni Mkenya kusubscribe, unaona au KG, nikimsubscribe ya channel yake nitamfaidisha sana huyu, acha nipite tu niende kwenye channel nyingine. So sad wallahi, very sad. There are a lot of content creators from Kenya ambao wanafanya vizuri. They are doing great work, I'm telling you. These content creators from Kenya wanafanya kazi nzuri, kazi ambayo inapeperusha bendera kule nje ya nchi, lakini they don't get recognition from the Kenyan people. Lakini once wakitoboa ama nchi nyingine ama watu wengine kutoka nchi tofauti tofauti wakimshika na kumpeleka pale juu, ndio Wakenya watajitokeza na kusema kwamba huyu ni wetu huyu, this is one of our own. Lakini by the time akiwa pale chini akitaka support yetu sisi kama Wakenya, tuwashindwa kumkoroga, tuwashindwa kumpea hiyo support ya kumpeleka hapo juu, na hatumpi hata pesa kusubscribe tu kwa hiyo subscribe hapo. KG Classic watakuja hapa, make sure that you subscribe, watch and subscribe, subscribe. Watu hao wata subscribe, wata subscribe. Acha KG siku moja kwa hapo juu, alafu mtu ataanza kusema hey, one of our own, one of our own, nitakupiga makofi sasa hivi. Not only that, kuna huyu jamaa ambaye anajiita Marefu Bradley Mrefu huyu wa kutoka Bungoma ambaye anaenda zake Dubai kule na kushikana na wale jamaa ambao tuseme walimgeuzia maisha yake, tuseme tu reality, baada ya kwamba tumemkashifu ya kwamba anafanywa kama mjinga, anafanywa kama mtu ambaye anafanywa kama slavery. Juzi huyu jamaa aliweza kurudi kwao Bungoma kule, na alipokuwa anatembea kwenye street, ni jamaa ambaye alikuwa sahi anatembea kama na security ama anatembea akijihami na hataki ile interaction ya watu ambao wako pale karibu. Watu sio walianza kumwingilia, Wakenya walianza kumwingilia na kusema ameanza kuwa na maringo bla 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 bla, lakini the reality ni kwamba huyu jamaa alipokuwa akisota, alipokuwa chini pale kwenye benchi, watu wengi kutoka Kenya, we didn't support this guy, hatukuwa mkono kumshika mkono ili tumsaidie, japo other people ambao walijitokeza, a certain small group of people ambao walijitokeza na kumsaidia, na sasa tumeona maisha yake yamepaa juu, tunaanza kusema oh, one of our own huyu, huyu ni wetu huyu. Why is it like this? Tofauti na Tanzania, mimi nitasema tu kweli, watu watakuja wananiambia mimi ni Mtanzania kwa sababu na support, lakini mimi wanapenda kutoa mfano wa Tanzania kwa sababu wale ndio majirani zetu, ndio mandugu zetu na ndio watu ambao tunaelewana kwa lugha haraka sana. So tofauti na Tanzania, utaona Tanzania wakitoa mtu wao unapata kitoto tu kinaimba, lakini vile ambavyo kitasapotiwa na Watanzania, Kenya mtakijua. Kwa sababu gani? Kitapata ile support kubwa kutoka Tanzania. Another thing, hebu niambie huyu Diamond Platnumz. Diamond Platnumz did not start from nowhere. Diamond Platnumz alianza huko sijui kwa Mambagala huko akisapotiwa na Watanzania. Watanzania ndio walianza kumuinua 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 mpaka akafika pale juu. But in terms of kina Alikiba hapo nitaongea tu reality. In terms of kina Alikiba na wasanii wengine wa zamani zamani walikuwa supported na watu kutoka Kenya because by that time Tanzania haikuwa na media, Tanzania haikuwa na international media ambazo zingeweza kusikika dunia nzima ama kusikika Africa. That's why those artists from that time kina Majuto hao wote kina Kingwendu walikuwa support yao kubwa sana, mtaji wao kubwa sana mkubwa ulikuwa unatoka nchini Kenya. That's reality pia, tuongee tusikatazane kuongea ukweli. And because kwa KG Chipande nilisema tunachanuana, tunaelimishana na tunaburudishana na tunakatazana maovu, basi mwezi mtukufu huu wa Ramadhani tutazidi kufanya vile vile pia, ili tuzidi kukatazana maovu na tuzidi kuchanuana na kuelekezana yale ambayo ni ya heri na kukatazana yale ambayo ni maovu. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.